Ya akili limekuwa donda sugu katika jamii. Katika kaunti ya Pokot Magharibi, mwanahabari wetu Andrew Juma amezungumza na washikadau wa masuala haya na kututaarifu. Hebu sasa tumsikilize ni kipi anakizungumzia.
Naam, asante sana mwenzangu Josh kutoka huko. Leo hii tunapozungumzia afya ya kiakili leo hii katika kaunti ya Pokot Magharibi, tuweze kuzungumza pia na wachungaji ama viongozi hawa wa kidini, kando na kwamba suala hili la afya ya akili limewachiwa wale madaktari ama wale ambao wana ujuzi. Leo hii tuweze kuzungumza pia na viongozi wa kidini pia watueleze kwamba nini ambacho kinachangia suala hili la afya ya kiakili wakati huu mgumu ambapo hali ya maisha na uchumi unaendelea kudorora zaidi. Leo hii ninaye mchungaji hapa ambaye pia atakuwa anajieleza zaidi, atueleze kwamba yeye ni mchungaji wa kanisa gani na aweze tu kutueleza mengi kuhusiana na afya ya kiakili. Hebu karibu sana katika TV47 leo hii tunapozungumzia afya ya kiakili, kama mchungaji na kiongozi wa kidini, unazungumzia nini kuhusiana na afya ya akili? Nini ambacho kinachangia sana afya ya akili kuenea zaidi?
Kwanza kwa majina ni mchungaji Robert Nato, kanisa la Redeemed Gospel Church, nikiwa mji wa Makutano Kapenguria. Asante kwa mtangazaji. Kama vile wataalamu wengine wanavyozungumzia kuhusu shida ya akili, vile pia kama pia mchungaji, pia mimi nami ni mtaalamu. Maana hawa watu ambao kabla hawajapelekwa pale kwenye hospitalini na kuchunguzwa, huwa nakuwa na wao makanisani. Na kuna baadhi ya mambo ambao kama mchungaji ambao muda ambao nimekuwa mchungaji na watu, kuna baadhi ya vitu ambavyo kweli naona vinachangia. Jambo la kwanza vile wataalamu wengine wanazungumzia ni kwamba hali ya kimaisha. Ni kweli hali ya kimaisha, mtu anaamka asubuhi anashindwa ataanzia wapi amalizie wapi, anaangalia familia, anaangalia mke ako hapo, mume ako hapo, watoto wako hapo, rendi iko hapo. Mambo haya akiyaweka pamoja, kwa hivyo inaanza kuathiri akili. Na katika utaalamu nilio nao kidogo ni kwamba akili ni kiungo very sensitive katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo hiyo pia vitu inachangia. Pia kitu moja nimekuja kugundua pia inayochangia hii hali ya kuwa na shida katika akili, wakati mwingine mtu anapojawa na mawazo. Mawazo kila wakati unapowasa mawazo, unapokuwa mtu wa kuwasa na kuwasa, kuna kitu inajenga ndani mwako inaitwa bitterness. Na wakati mtu amekuwa amejawa na hiyo uchungu ndani mwake, kile ambacho huwa kinafanyika ni kwamba inaathiri pakubwa sana katika maisha ya mtu katika akili. Uchungu ni mbaya, na hivyo nimesema kwamba pia uchungu huu unatokana pia na katika hali pengine kwa nyumba bibi na bwana hawaelewani, pengine vile nimezungumzia mambo ya mawazo, mtu anawasa hii, anaangalia hii. Ukiangalia sasa vile vile uchumi imekaa, mtu anashindwa atafanya nini ili aweze kuhudumia familia. Kwa hivyo uchungu huu pia unachangia pakubwa sana kuweza kuathiri mawazo.
Asante sana. Tukimalizia tu, pengine kama kiongozi wa dini, ni ushauri gani ambao unatoa kwa wale ambao ni waathiriwa?
Kila ambacho napenda kusema, kama wewe mtu wa kwanza, kama umepatikana ile kosa kwamba tayari umeathiriwa, jambo la kwanza ningependa kusema kwamba jambo la kwanza, kama wewe ni Mkristo, enda ongea na mchungaji wako, atakupatia ushauri. Jambo la pili pia, tafuta wataalamu ambao wanahusika na mambo ya akili, pia watakusaidia. Na jambo la tatu pia ambalo nazungumza ni kwamba kubaliana vile maisha yanavyoendelea. Wakati mwingine kubali.
Asante, asante sana. Yamekuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja na mchungaji huyu wa kanisa hili la Redeemed Gospel Church katika eneo hili la Kapenguria, na kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Andrew Juma kutoka Pokot Magharibi ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko.